DA'AWAT SSALAFIYYAH inasifika kwa uwazi, walbasata na uwepesi, walalania na kuwa iko wazi. Da'wa salafia sio dawa ya kisiri siri, ya kificho ficho, iko wazi, inatangaza aqida ya salaf, haina mambo ya kificho ficho, haina mambo ya kisirisiri, haina mambo ya kupindua pindua. Hii sio dawa salafia. Dawa salafia jambo lake liko wazi, nalingania watu kuacha shirk na kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala wahda, kuacha kila aina ya bid'a. Hii ndio dawa salafia. Dawa salafia inalingania watu wote, kila nas. Dawa salafia inalingania watu wote, as-saghira wal-kabir, mkubwa kwa mdogo, mdogo kwa mkubwa, walmar'ata al-ajuz, na mwanamke mzee, yani mwanamke mzee, mwanamke wa kawaida, wa sheikh al-kabir, mtu mzima, yote nalingania. Baidatun an taqidat al-kalamiyya, iko mbali kabisa na maneno magumu yasiyofahamika. At-taqidat hiya al-kalam alladhi yas'ubu fahmuhu, hii ndio taqidat. Taqidat yani ni kutia uzito katika kufahamu jambo, maneno ambayo ni mazito magumu magumu, umeatia falsafa falsafa au mistalaha migumu migumu. Hii sio dawa salafia. Dawa salafia mtu akiongea anaeleweka na anafahamika. Wal mustalahat alfalsafia, iko mbali na mistalaha ya kifalsafa. Dawa salafia sio dawa ya falsafa, ni dawa qala Allah qala ar-rasul, walaqad yassarna al-Qur'ana lidhikr fahal min muddakir. Qur'an nyepesi kuitamka, kuisoma na vile vile kuifahamu na maana yake pia, maana zake zinaeleweka. Baidatun anil asrar alhizbiyya, iko mbali na siri, mambo ya kisiri ya kihizbi ya kisiri siri, kama vile maikhwanu muslimun, makhawarij wana vikao vya siri, kwa sababu lengo lao ni mapinduzi, lengo lao ni siasa, sio kuwatoa watu katika shirki kuingiza katika tauhid, kuwatoa watu katika bid'a kuingiza katika sunna, sio lengo lao, wana lengo lingine. Hii sio dawa salafia kuwa na usiri usiri. Naam.